Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin. Qala Allah Ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linasi wa bayinati minal huda wal furqan. Ila akhir al-aya. Wa qala Nabiyu sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Ndugu wafuatiliaji wa mtandao huu wa Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya na wale wanaotufuatilia kutoka katika nchi mbalimbali. Kwanza nimetenga fursa hii ya kwanza ili kumpa shukrani za dhati Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na pili kumwombea rehema za ziada zimfikie kiongozi wa umma, mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetumwa kwa rehema kwa walimwengu wote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa bado katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika kumi ya mwisho, kumi ambayo kwamba ina siku bora. Mwenyezi Mungu pale aliposema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairu min alf shahr tanazzalu almalaikatu wa ruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Mwenyezi Mungu anasema, ama Mwenyezi Mungu atupa habari za usiku huu wenye cheo. Ila ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika kumi yenye cheo, masiku machache yaliyobakia, Mwenyezi Mungu aliposema ayama maadudati, siku chache huku kufunga kwetu, na sasa hivi tunaelekea kileleni cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo tumetembea katika ziara zetu kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ujumbe ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja asiyekuwa na mshirika. Na leo tuko katika stage hii na naona kuna rafiki zangu hapa karibu, ningeomba niwasalimie kidogo tuweze kujuana na pia vile vile kutakiana siku njema. Kwa hiyo upande wangu wa kulia naona kuna brother yangu hapa kidogo. Brother, vipi lakini?
Salama kabisa.
Ohoro wako?
Mwega biũ.
Waita go.
Njĩtagwo Mwangi Njoroge.
Mwangi Njoroge uma ha.
Ndĩ ndereba wa ngari ĩno.
Aha, wewe dereva gari. Asante Mwangi Njoroge, mimi ni Abubakar Koech. Ni Muislamu na leo nimekuja katika stage hii kwanza kutaka kukaribisha Njoroge katika Uislamu. Sijui Njoroge unasemaje?
Hata sina la kusema, nimeshinda nitasemaje.
Unashinda utasemaje? Wewe unaabudu na dini gani ama unasali kwenye dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Wakristo wako wengi tu. Kuna PCA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed, kuna Jehovah Witness. Wewe ni wa gani?
Mimi ni wa KAG.
KG, Kenya Assemblies of God.
Kenya Assemblies of God.
Asante. Hebu bwana Mwangi, sema Mwangi, hebu nikuulize kwa mfano wewe ni KG, Kenya Assemblies of God. Yaani kumaanisha kwamba wewe dini yako ni ya Kenya, si kweli? Kwa mfano ukienda bara Hindi utafanyaje huko na huko KAG hakuna?
Nitakaa tu kwa nyumba.
Utakaa kwa nyumba, utakwenda kuabudu.
Sasa siko
Asante. Mungu akuleta dini ya ukabila. Mungu anataka sote tuwe kitu kimoja. Unaona? Na ndio unaona katika Uislamu, mimi ni kwa mfano nikitoka hapa nikienda China ndaabudu, kwa maana wale tunaabudu na lugha moja. Utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ngaine munene, ngaine munene. Najua hapo ni Waislamu wanaitwa, wanaambiwa hayya ala sala, njoni katika kusali, hayya ala fala, njoni katika kusali, njoni katika kufaulu. Najua hapo kuna Waislamu wenzangu, mimi naingia ndani. Lakini wewe KAG itakuwa ni vigumu wewe kuweza kuabudu, unasema utakaa ndani, itakuwa ni hatari.
sababu sitaweza kuabudu. Tuseme for example niko Qatar, sitaweza kuabudu ya Waislamu. Hawataniruhusu niingie kwa mosque.
Sasa kama wewe ni Muislamu utakuruhusu.
Kama ni Muislamu mwenzao watamruhusu aingie.
Sasa unaona kama mimi nikitoka hapa niende Qatar, niende China, naabudu vizuri kwa maana katika dini moja, si kweli?
Tuko ni kweli.
Ndio Mungu alileta dini moja. Mungu akuleta dini ya kutengana. Kwa mfano Akorino ni dini ambayo kwamba mpaka leo hajapata jibu lake. Akorino, unaona, ama Mokorino, yani Mokozi ni nani? Hawajapata jibu. Unaona bana, kuna wale wanaitwa Israel, wao ni Wakenya lakini wanajiita Waisraeli. Sasa ni hatari sana. Sasa wewe Mwangi, mimi nakukaribisha kwa Uislamu. Ukiwa Muislamu wala hutapata hasara. Utakuwa katika dini ya manabii wote, dini ya Yesu, dini ya Ibrahimu, dini ya Musa. Unaona? Ni Waislamu ukisoma kwa mfano hii ni Qur'an, ushawahi kuona Qur'an wewe? Inaitwa Qur'ani Dheru, Qur'an takatifu. Ushawahi kuona?
Naonaga wakisoma.
Sasa ndio hii Qur'an leo nimekuletea hapa. Kuna mamake Yesu unamjua?
Maria.
Alikuwa anaitwa Mariamu au Maria, si kweli? Sasa Qur'ani katika cheo cha kuheshimu kizazi cha Yesu wameweka Qur'ani inaitwa Suratul Maryam. Unaona? Suratul Maryam. Unaona? Sasa inasema hivi katika Qur'ani 19:16 inasema bismillahir rahmanir rahim. Inasema namtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake Akaenda mahala upande wa mashariki wa msikiti. Kumbe Mariamu alikuwa anajitenga yeye, anakwenda upande wa mashariki wa nyumba gani?
Msikiti.
Msikiti. Kumbe mtu anapokwenda katika msikiti anakuwa mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Mariamu alikuwa nani?
Muislamu.
Na ndio kwa maana ukiangalia ile sinema inayokuja mtaani kila siku, na siku hizi tumejaliwa tuna ma DVD kwa nyumba, unachukua kanda yako pale moja, ama unakwenda pale unasema niweke kwa flash, kuna sinema inaitwa Jesus of Nazareth. Wewe unaona Mariamu alikuwa anavaa vipi?
Muislamu mpaka wafuasi wote wenye wako huko mpaka kwenye Yesu anahubiri ni Waislamu.
Si unaona sasa? Na sasa bado nani? Sasa bado wewe. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya pili aya 138. Unaona Qur'ani inaenda katika mpangilio, unaanza mkono wa kulia kwenda kushoto, si kushoto kwenda kulia. Unaona ndio mpangilio wa kitabu cha Mungu hichi ambacho ni kitakatifu. Qur'ani sura ya pili aya 138. Inasema hivi, baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qur'ani sura ya pili aya 138 inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba. Uislamu kwanza ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyopamba nao wanadamu. Unaona Uislamu ama Islam means peace au submission, kunyenyekea amri, hukumu na sheria za Mwenyezi Mungu. Unaona bila kubagua. Mwenyezi Mungu anasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu. Mungu anataka na nyinyi muwe kina nani?
Waislamu.
Sasa unasemaje ikiwa Mungu amekuchagulia dini? Unaona Mungu amekuchagulia?
Dini.
Mungu amekuchagulia, ndio unaona ukisoma Qur'ani unapata Mungu amekuchagulia leo nimekuchagulia ni unaona Qur'ani sura 5 aya 3, acha kuanzia hapa, inaitwa sura Maida. Mungu anasemaje? Qur'ani 5 sura 3. Qur'ani sura 5 aya 3 nasema hivi. Qur'an 5 sura 3, baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sura 3 Mwenyezi Mungu anasema, nataka uangalie hapa inaanza hapa 5:3. Mwenyezi Mungu anasema leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiogope wao, niogopeni mimi. Maana Mwenyezi Mungu anasema, naona leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na kukupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Mungu ametupendelea sisi Uislamu uwe nini?
Dini yetu.
Sasa na wewe kitu kwamba Mungu amekupendelea utakataa?
Mtu hawezi kataa.
Sasa na wewe unasemaje? Mimi nakukaribisha katika Uislamu. Mungu ashapenda wewe Muislamu. Na ukiwa Muislamu utakuwa hujapotea, utakuwa umefuata njia ya manabii. Unaona eh? Na kuwa Muislamu si lazima tukuingize kwenye maji. Ni wewe kukubali tu kwa moyo wako na kukiri kwa ulimi ya kwamba Mungu ni mmoja, amewatuma mitume wake, basi unakuwa Muislamu. Si lazima tukuingize. Unajua juzi tumekuwa sehemu za Nyanza, ukapata kuna dhehebu moja watu wanatolewa meno 6. Ukiwauliza wanasema hiyo ndio imani yao. Unaona eh? Wengi imani yao yani ukiwa katika imani unang'olewa meno 6 ya chini.
Ndio kukuweka kwa imani yao.
Na wengine pia vile vile wanaruka moto. Wengine wanabatizwa katika maji mengi. Unaona, lakini sisi Waislamu tunakiri kwa moyo, tunakubaini kwa ulimi ya kwamba Mungu ni wa pekee, ametuma mitume mbalimbali, basi unakuwa Muislamu.
Tafikiria hiyo maneno.
Utafikiria. Je, kuna swali yote ingine?
Sina swali sababu yenye umesema ni yenye tumesoma hapo, sio yenye umefikiria.
Ndio.
Ni yenye umenionyesha tukasoma, unanionyesha tukasoma, na venye umenionyesha tumesoma mpaka hapo kwa Maria mama wa Yesu. Ni kweli, sababu hata ukiangalia mpaka kwa ile sinema ya Yesu mpaka kimaumbile, behave, yani their behaviors, their dressing codes, it Islamic.
Yeah. Ndio. Okay. Sasa ningependa kusomea kitabu kimoja hapa cha Biblia. Alafu ndio nizungumze na madereva wenzako pia, unajua? Shikia hapa kidogo. Tunaona sasa hii ndio jirani. Sasa na kitabu kimoja hapa. Nichukue. Na Biblia hapa, funga tu vizuri alafu kileta hapo chini itakuwa si makosa sana kwa maana niko ndani ya hifadhi. Kuna kitabu kimoja kinacho Yesu anasema katika 11:29 Mathayo, jitieni nira yangu mjifundishe kwangu. Kwa kuwa mimi, acha nifungue kwa maana pia naona ndugu yangu yupo 3:11 11:29 11:29 Mathayo 11:29 Mathayo 11:29 nasema hivi 29. Unaona Yesu anasema jitieni, ndio hii hapa, jitieni nira yangu mjifundishe kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu anataka tujitie nira yake, atujifundishe kwake, yaani aliyofundisha Yesu na sisi tuyafuate. Sasa anasema katika 3:11 3:11 Luka 3:11 Luka tunasema 3:11 Luka. 3:11 Luka inasema hivi. 3:11 Luka 11 ndio hii. Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini?
Kanzu.
Kati ya mimi na wewe nani amevaa kanzu?
Ni wewe.
Nani hana?
Ni mimi.
Sasa anayefaa kupewa ni mimi ama ni wewe?
Ni mimi kama uko na mbili na nipee moja.
Na mimi nina zaidi ya mbili. Sasa nikikupa kanzu moja uvae na mimi nivae na wewe uvae. Uanze kutembea hapa, piga round hapa mastage hapa. Marafiki zako wakikuona watasema siku hizi Mwangi amekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Uvae nini?
Kanzu.
Lini hiyo?
Kanzu.
Siku gani?
Sijui kama ni siku zote.
Sasa yaani utaanza kuvaa kanzu kuanzia lini?
Ile siku niko nayo ndio nafaa.
Sasa kwa hivyo ukivaa kanzu utakuwa dini gani?
Muislamu.
Unasemaje ndugu yangu?
Ndio nimekwambia, ndio naenda kufikiria.
Tunajipanga. Brother vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani dadi?
Naitwa Samuel Wachira.
Kama ni Wachira uhoro wako.
Wega biũ.
Motion nako.
Gwitũ nĩ gũkũ Naikuru.
Naikuru.
Njoro.
Njoro. Njoro pale nini? Bondeni ama pale Njoro pale gani?
Side za Egerton.
Egerton huko. Kuna pale panaitwa Njokerio, nimetembea sana Njokerio, Egerton.
Sasa kwetu ni Geshofo.
Geshofu. Sasa sisi tumekuja kukukaribisha wewe katika Uislamu ndugu yangu.
Si, kwa saa hii siwezi ingia Uislamu,
Lakini unaonaje Uislamu wewe?
but Uislamu si mbaya, ni dini inaonekana imesimama na iko na mambo zake na iko sawa kama Wakristiano.
Asante sana. Unajua mimi kitu kimoja, wazee wa zamani wa Kikuyu walikuwa Waislamu lakini walikuwa hawajijui. Wazee wa zamani walikuwa wanaelekea mlima gani wakienda kuabudu Mungu?
Mlima Mount Kenya.
Mlima Kirinyaga, si ndio?
Kirinyaga hiyo.
Walikuwa wanaabudu katika miti moja inaitwa Mugumo. Kweli kweli si kweli? Ni kweli ama si kweli?
Kweli
Walipokuwa wanaenda katika mti wa Mugumo walikuwa wanaenda na wanawake pamoja au wanaume peke yao?
wanaume peke yao.
Hata msikiti tunaenda peke yetu wanaume na wanawake wanaenda kando. Si unaona ni kama wazee wa zamani? Na pia vile vile tunaelekea, unaona msikiti tunaelekea huko Mount Kenya, yani Maka kule Maka. Unaona? Sasa ndugu yangu, sasa wewe tumepata kwamba unaona wazee wa zamani walikuwa na Wakikuyu. Je, mzee wa zamani Mkikuyu anaweza kuwa na bibi moja peke yake?
Hapana.
Hata Waislamu tunaruhusiwa kuwa mpaka bibi wanne. Bibi wangapi?
Wanne.
Lakini Wakristo wanaambiwa one man one one man one wife.
One woman, one wife.
Yani ukioa mke zaidi ya mmoja unapelekwa kwa DO ama kwa DC, unashtakiwa. Kweli si kweli? Lakini Waislamu, hebu sikia Qur'an nasemaje? Hebu shika kidogo. Songea usikize na wewe ndugu yangu. Qur'an ni tatu. Ndio Uislamu kuna raha sana. Yani wewe unaruhusiwa kuoa, ukitaka kuoa bibi mfupi unaoa, mrefu unaoa, mwembamba unaoa, mnono unaoa, unakuwa na wake wanne. Unaona? Ile tatu nasema hivi. Ile tatu inasema bismillahir rahmanir rahim. Inasema na mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnawapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu. Basi na mkiogopa kuwa hamwezi kuwafanyia uadilifu, basi oweni mmoja. Ukiona mtu kuna mke mmoja ni mtu muoga.
Ni economy.
Lakini kule cha economy angalia.
Hii economy ya Wamashafasi.
Hapana, mimi nasema hivi, hebu nikwambie, mnapozaa mtoto anakuja na sahani yake. Uongo kweli?
Kweli.
Na wewe hujuagi inatokaga wapi?
Siku juu sijawahi iona
Lakini jioni, kila jioni, ngoja, kila jioni unapokwenda Mungu anakunyima.
Anyimangi.
Una watoto ngapi?
Niko na watoto wawili
Watoto wawili. Kuna siku yote umelala njaa. Si kila mtu anakuja na yake, lakini wakati ulikuwa peke yako ulikuwa na hustle, hata saa zingine unakosa.
hawajawahi.
Uongo ama kweli?
Kweli.
Sasa Mungu analeta baraka unapoongeza familia, Mungu analeta baraka, baraka, baraka inakuja, baraka inaongezeka. Sasa ndugu yangu, asante.
Sasa.
Sasa unasemaje bro?
Poa sana.
Karibu katika Uislamu. Karibu sana katika Uislamu. Ujisikie uko nyumbani, yani wewe ushanipata. Sisi Waislamu bana, Uislamu ni dini ya manabii wote. Yesu yuko ndani ya Uislamu, Musa yuko ndani ya Uislamu, Ibrahimu yuko ndani ya Uislamu. Unasemaje?
Sasa mimi ninaweza uliza swali moja.
Uliza.
Katika hii msimu ambao huwa mnafunga inaitwa Ramadhan.
Ramadhani.
Sasa hii huwa mnafunga kwa ajili ya maombi ndio mambo yatimie ama ndio hiyo mwaka ikue sawa ama inakuwa kwa ajili ya
Hapana. Tunafunga kwa ajili ya Mungu. Yaani tunafunga kwa ajili ya Mungu na pia vile vile kujikurubisha karibu na Mungu na pia vile vile kuacha dhambi.
Kwenu kwa karibu na Mungu. Pia ni mwezi ambao kwamba una practice wewe katika miezi mingine, uwe katika mwezi kama huu. Kama ulikuwa usengenyi, uendelea kukaa hivyo bila kusengenya. Unaona? Na sisi tunaambiwa tufunge, tunaambiwa hebu shika hii kuonyeshe. Qur'an sura ya pili aya 183. Mungu anasema hivi. Qur'an sura ya pili aya 183. Unaona? Mungu anasema hivi, angalia. 83. Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yenu. Hii mwezi ambao kwamba hii kushinda sisi na njaa inaitwa saumu.
Saumu.
Mwezi wenyewe unaitwa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani huwa ni mwezi wa kenda, mwezi wa tisa katika kalenda ya Kiislamu. Sisi tunafuata kalenda ya Kiislamu na kalenda ya Kirumi kwa mwezi wa tatu. Sasa tumelazimishwa kufunga saumu. Sasa hebu nikuoneshe saumu maana yake nini? Pengine hujai kuona. Saidia kidogo. Hii tunaamini Biblia. Nishikie kwa sauti kidogo. Hakuja huko ulize swali. Acha niende. Niende kwenye dibaji moja kwa moja na nipate kitabu cha Yoeli. Yoeli 946. Inasema Yoeli. Sasa ngoja, umesikia pale Qur'an imesema takaseni nini? Saumu. Takaseni nini?
Saumu.
Ukisema Yoeli 1 mstari wa 14 ndio iko hapo. Yoeli 1:14 inasema, Yoeli 1:14 inasema takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini.
Takasini
Takaseni nini?
saumu
Iteni kusanyiko la nini?
na dini.
Kumbe saumu iko katika vitabu vya kale Biblia. Sawa sawa. Tunafunga mwezi wa sita kama mwezi wa tisa kama nilivyokuambia. Sasa hebu tuulize Wakristo wa zamani ama wale waliokuwa kitambo kabla ya Waislamu. Kwa maana Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kucha Mungu. Sasa ilikuwa ni Yeremia 36:9. 36:9, unaona? Maandiko yanasema hivi, songe
Poleni, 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 poleni.
kidogo hapa. Nasema basi ikawa katika mwaka wa tano wa Yoyakimu, nikia maiko mdomo niki hapa. Nasema basi ikawa katika mwaka wa tano wa Yoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja kutoka Yerusalemu wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana. Wakapiga mbiu ya kufanyaje?
Mbele za Bwana.
Aha, kumbe tunafunga mbele za nani?
Za Bwana.
Na wewe pia unatakana ufanye nini?
Nifunge.
Ukifunga na ndio Yesu anasema hivi katika 6, hebu shika kidogo. Kile kitabu kimoja hapa. 6:16 Mathayo inasema hivi. 6:16. Inakuja 6:16 Mathayo inasema hivi. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wamefunga. Amin amin nawaambia, mmekwisha kupata thawabu yao, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo jipake mafuta kichwani na unawe uso, unawe uso, unaona, ili usionekane na watu kuwa umefunga, bali Baba yako aliye mbinguni. Kwa hivyo unaona pia unatakana ufanye nini ndugu yangu?
Kufunga.
Ufunge. Ukifunga utakuwa dini gani?
Muislamu.
Uko tayari? Karibu.
Tunaweza funga lakini tunafunga ka Wakristiano na lakini sisi hatufungai sana kaa nyinyi.
Kwa nini Mkristo unafunga? Sina naona kama kuna Mkristo mmoja ananiambia yeye ufunga kama alikuwa anakula maragwe sana, afu anachana maragwe anakula mboga ya majani.
Wengi wao wanafanyaga hivyo.
Sasa hiyo sikufunga hiyo. Sisi unajinyima kuanzia asubuhi mpaka jioni, hauli chochote.
Na jioni utakula.
Jioni nitakula.
Oh.
Jioni ikifika mathina ashara huko 6 640 650 basi unakaa chini unafuturu.
Na maji mchana.
Mchana unywi maji.
Usikunywe maji yote.
Unywi chochote.
Oh.
Rahisi rahisi sana, usione ni ngumu.
Sawa.
Unakaribishwa bro. Unasemaje?
Mimi naweza sema tu dini ya Islamu si mbaya, dini ya Islamu ni mzuri.
Wale ambao wangependa kujoin hiyo dini ya Islamu iko sawa kabisa.
Ndio. Na wewe pia uwe muwe katika wale wenye kujoin pia. Tunakukaribisha bro. Unasemaje?
Utakuja tu.
Kama. Basi kwa wanaotufuatilia kupitia mtandao wetu wa kijamii, ni Koech Abubakar Dawa Kenya, nikiwa katika ziara za dawa mitaani, nikutana bro wangu hapa, namsalimia kijana, vipi lakini mambo safi? Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Naitwa Macharia.
Macharia Ohoro waku.
Mwega biũ.
Macharia, ingia katika Uislamu. Nakaribisha.
Karibu sana.
Mimi nakaribisha uwe Muislamu kama mimi.
Hiyo hapana.
Kwa nini shida nini ndugu yangu Macharia?
Kulingana nimelelewa mimi, najua hiyo dini ya Waislamu kwetu hakuna.
Sio ndio utakuwa kwanza kuanzisha wewe, sio wasiwasi
Wacha mimi nikae venye nikuta huko wetu umekaa.
kwenu. Sasa wewe kwenu walikuwa Wakristo, si kweli?
Ni Wakristo.
Sasa Mwenyezi Mungu anakuuliza swali moja hapo kwenye Qur'ani. Ukiona Qur'ani?
Ah.
Qur'ani sura ya pili aya ya 70. Mungu anasema hivi. Qur'ani sura ya pili aya ya 70. Qur'ani sura ya pili aya ya 70 nasema kuna kitu Mungu anataka kwako. Anauliza hapa. Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, waseme bali tutafuata yale tuliyokuta nayo baba zetu. Kama wewe ulipokuambia unasema wewe uko wenu, familia yenu, baba yako wote uliwakuta na katika dini moja ya Ukristo. Sasa Mungu anauliza, je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala walikuwa hawajaongoka, yaani bimaana walikuwa hawajafuata mwongozo ulio sahihi, je, watawafuata tu?
Ah, siwezi wafuata.
Asante. Sasa wewe babako alikuwa Mkristo. Sasa hebu sikia kama babako alikuwa ameongoka kama alikuwa bado. Sawa sawa. Naenda kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 18 nasema hivi. 15 15 18 inasema hivi. Shaona bana? Inasema na hapo wao, unaona? Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tunamtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Kumbe wazazi wako walikuwa wamefanya nini?
Eh?
Biblia inasema waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Ache.
Wamefanyaje?
Eh? Walifanya nini?
Wamepotea. Waliokuwa wamelala katika Kristo wamefanyaje?
Amepotea.
Wamepotea. Na mzazi wako alikuwa dini gani?
Mkristo.
Kumbe alikuwa amefanyaje?
Amepotea.
Je, utamfuata tu?
Hapana, kama amepotea siwezi mfuata.
Huwezi kumfuata. Kama huwezi kupotea, kama amepotea huwezi kumfuata. 3:19 Qur'ani, Mungu anasemaje? 3:19 Al-Karim. 3:19. Hii ni kitabu ambacho kwamba kina shaka ndani yake. Mwenyezi Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fi huda lilmuttaqin, yani kitabu ambacho kwamba kina shaka ndani yake. 3:19 anasema, angalia hapa. Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Muislamu.
Asante. Ili ukitaka dini ambayo kwamba haina shaka itabidi uwe nani?
Muislamu.
Na kuwa Muislamu ni kazi rahisi. Usiwe muingize kwenye maji, hapana. Wewe ni kukubali tu na ulimi na moyo kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, Ibrahim ni mtume wake, Musa ni mtume wake, basi unakuwa umeshakuwa Muislamu.
Nimeshakuwa.
Unasemaje?
Nishakuwa Muislamu pia. Kama nishapotea.
Uko tayari?
Nishakubali.
Ushakubali. Sasa wewe kwa Muislamu ni kutaja maneno machache tu nyuma yangu ili wewe kwa Muislamu wa kikweli. Si kwamba tutakuingiza kwenye maji wala tukupeleke kwenye itwaje kile. Unajua kuna watu wanang'olewa meno sita ya chini kule sehemu za Nyanza, ili uokoke unang'olewa meno sita ya chini. Wanaitwa Legio Maria.
Angel Maria.
Ushasikia?
Angel Maria nawasikia.
Kuna wengine wanakatwa kidole. Kama kuna dini kule Malawi unakatwa kidole kimoja. Yaani ujulikane kwamba wewe ni mshiriki wa dini hiyo. Sasa sisi katika Uislamu, Uislamu si kanzu na kofia. Uislamu ni wewe moyo wako kusilimu, sawa? Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kukubali na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kukubali na kutamka kwa ulimi yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu, na kukubali na kukiri Mkambo Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu na Musa ni mtume wa Mungu.
Nakubali na kukiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu na Musa ni mtume wa Mungu. Tayari hayo maneno yanakufanya kuwa Muislamu, si lazima kuingiza kwenye maji. Umeona eh? Sasa wewe ni Muislamu kuanzia leo, na Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Katika majina ya Kiislamu kuna ile majina mazuri, kwa mfano kama Hussein, Ali, Hassan, Muhammad, Ibrahim, Ramadhan. Tuko katika mwezi wa Ramadhan. Baada ya Ramadhan kutakuwa na sikukuu inaitwa Idi. Haya yote ni majina ambayo kwamba tunapatia watu mtu akikubali. Sasa napenda jina gani katika majina yote haya mazuri mazuri?
Hassan.
Hassan, takbir, Allahu akbar. Yaani wewe ni Hassan, jina lako nyumbani?
Daniel.
Daniel inatoka hiyo eh?
Waititu. Waititu.
Hassan Waititu. Kama kuna mwingine anaitwa Yusuf Njuguna. Yusuf Njuguna alikuwa hizi taski zilikuwa zao, hizi taski supermarket tunakumbuka? Alikuwa anaitwa Yusuf Njuguna, aliingia katika Uislamu akaitwa Yusuf Njuguna.
Yusuf Njuguna.
Sasa wewe unaitwa Hassan Waititu.
Hassan Waititu.
Sasa ndugu Hassan, karibu, wewe ni ndugu yangu kuanzia leo. Unafanya kazi stage hii?
Unaona Rock.
Oh, unaenda na gari ama unabaki hapa hapa?
Mimi ni conductor.
Unabaki unaenda na gari.
Naenda na gari.
Sasa mimi ningeomba kidogo uweze kuchukua namba yangu, alafu tuwasiliane, unipigie nikuletee vitabu na tuweze kuwasiliana zaidi.
Ndio.
Kwa wale wanaotufuatilia kupitia chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa, hii ndio matunda ya dawa na tumepata ndugu yetu Al Hassan na amekubali kujiunga na Uislamu. Mwenyezi Mungu amjalie aweze kuifuata inshallah. Namba yangu ya simu ni 0725 0725
2 4 2 5 2 3 7 7 6 3.
23 77 63. Wacha nikimaliza tuongee kabla hujakuja ondoka, tuweze kuongea. Huyu amechagua jina Hassan. Hassan Abubakar, Mwalimu Abubakar.
Jina
Mwalimu Abubakar. Sasa asante. Ohoro ndugu. Vipi bro?
Poa bro.
Usikimbie bana bro wangu. Wewe unaona wewe umesilimu na bado wewe tu.
Ah, bado sina maamuzi sasa hivi.
Uamuzi, kwa nini unataka kuamua ndugu yangu? So unataka kwenda mbinguni?
Mbinguni si ndio nataka?
Sasa kama unataka kwenda mbinguni kwa Muislamu uende mbinguni bana, paradise.
Hmm?
Eternal life, katika maisha ya milele na milele.
Ah, bado sijaamua bado
Ujaamua eh? Sasa unasemaje, Uislamu dini nzuri au dini mbovu?
Ah, hiyo naona kwa dini nzuri, manake Waislamu wengi wao wanasaidia watu wengi sana, naona wanakuwa na roho safi sana. Eh.
Asante, karibu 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 sana. Dada ujambo? Habari ya kushinda? Dada. Alhamdulillah. Tuwasalimia kidogo kina dada hapa. Vipi bro? Mafishi ziko? Aha. Jambo lakini naona unatengeneza masala ya tumbo kidogo. Wewe hujafunga bado, unaitwa nani bro? Songea kidogo nikusalimie. Unaitwa nani?
Naitwa Clinton.
Eh?
Clinton.
Clinton. Clinton, mimi naitwa Abubakar, mimi ni Muislamu.
Ah, oh, mimi
Nimetembea kidogo nakaribisha watu katika Uislamu. Na wewe naona kidogo ukiwa Muislamu utapendeza zaidi. Unasemaje?
ni Mkristo mimi.
Mkristo kanisa gani?
Eh? Katoliki.
Katoliki.
Eh.
Asante sana. Nakuja kidogo nisalimie kina dada, naona wanasema unaoji nini? Dada ujambo?
Sijambo.
Ndio, usiwe na wasiwasi, mimi ndugu yako. Unaona sema sote weusi. Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Naitwa Nancy.
Nancy, Nancy Cherono, Nancy nani?
Nancy, hapana, si Cherono.
Ehe.
Mm.
Nancy kutoka sehemu ya Mount Kenya.
Eh,
Sasa Nancy, mimi nimekuja tu kuwakaribisha kwa Uislamu. Sina ubaya wote. Kwa maana sote tunataka njia kwenda wapi? Mbinguni, si kweli?
mbinguni. Mm.
Na si itakuwa ni vibaya sana pengine mimi niko katika right channel ama katika njia iliyo sahihi, alafu nikuache wewe siku ya mwisho uniambie yule mhubiri sasa nahubiri stage yetu pale. Na mbona kuniambia kuhusu Uislamu? Unaona? Alafu mimi kisha ile amali yangu nzuri iliyofanya, ile matendo yangu mazuri, Mungu ananinyang'anya, anasema acha nipatie huyu kwa maana wewe haukumfikishia ujumbe, yeye ana makosa. Sasa mimi nakukaribisha katika Uislamu.
Lakini si ni Wakristo.
Wakristo.
Mm.
Sasa ni Mkristo kama nani?
Mimi huwa nashiriki kwa kanisa tu hii ya Kikristo, sijai nini Uislamu.
Okay, unashika katika kanisa Kristo. Hebu dadangu ni mnani nimjue anaitwa nani? Dadangu habari?
Mzuri.
Unaitwa nani dadangu?
Anita.
Anita, una jina nzuri. Dada Anita. Asante sana Anita, karibu katika Uislamu Anita. Eh?
Mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Sasa hebu nikuulize, unajua mama mmoja alikuwa anaitwa Mariamu?
Mhm.
Mary alikuwa Watu wanasema alikuwa mtakatifu, alikuwa mwanamke bikira, alikuwa mwanamke mcha Mungu. Kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Sasa kuna Qur'ani imemsifu huyu mama huyo, inaitwa Qur'an. Na wewe sasa angalia Qur'an, naanza mkono wa kulia kwenda kushoto, kulia kwenda kushoto.
Bado.
Sasa sikiza vile Qur'an inasema hapa. Qur'ani sikize. Tuko karibu, mko mbali ndugu yangu? 19:16. Sasa Qur'ani ndio nikusomea usikie. Unaona inaitwa Suratul Maryam, yani mamake Yesu. Yani kwa utukufu wa kizazi cha Yesu kuna Suratul Maryam. Sasa Mungu anasema katika 19:16, na mtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahala upande wa mashariki wa msikiti. Kumbe Mariamu alikuwa anaenda upande gani wa msikiti?
Mm?
Mariamu alikuwa anaenda katika nyumba inaitwaje?
Mariam.
Si unaona hapa? Unaona hapa so. Unaona? Mtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda kumbe Mariamu alikuwa anaendaga wapi?
Nenda kwa msikiti. Msikiti.
Ile sinema ya Yesu wa Nazareti, Jesus of Nazareth, sinema nzuri sana ilikuwa watu wanapenda zamani kuona. Ulikuwa unaona Yesu alikuwa anavaa vipi? Na nani Mariamu alikuwa anavaa vipi?
Si alikuwa anavaa tu
Karibuni wateja, karibuni mnunue. Alikuwa anavaje?
kama kanzu hivyo.
Yaani Mariamu Yesu alikuwa anavaa kanzu kama mimi, lakini Mariamu alikuwa anavaa ile nguo buibui, ile nguo ndefu ile. Si unaona nguo ndefu, si kweli?
Mm. Ni kweli.
Sasa unaona watu gani leo, watu gani wanapovaa unaweza kufananisha na Mariamu?
Watu gani? Kama Kiislamu tunaweza sema Waislamu, kuna hii chachi ya Awol.
Oh, Yawor imekuja juzi, ni kweli?
Mm. Mm. Mm.
Lakini tangu zamani walikuwa na
Kuna Waswahili pia wanavaa kama mm.
Waswahili. Asante sana. Sasa wewe unakaribia katika Uislamu dadangu.
Mm.
Wewe ukisilimu nakupa jina Asha. Kama unataka Fatuma ama Mariamu, unataka gani wewe?
Mimi hey, mimi nataka Asha basi.
Asha, Asha. Sasa ili kuwe Asha kamili unafaa kurudia maneno nyuma yangu. Naomba songea karibu, karibu. Songea karibu na dadangu. Wewe kusilimu, unasilimu alafu na Aisha anakuwa Asha kweli. Sikia kidogo, unachukua kwa kamera tafadhali ndugu yangu. Unasemaje?
Mm?
Sasa utarudia maneno nyuma yangu ili uwe kwa Muislamu, sawa?
Mm.
Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo na kukubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja.
na kukubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja. Nakiri kwa moyo na kukubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kukubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
Sasa haya maneno yamefanya wewe kwa Muislamu bila wewe kuingizwa kwenye maji. Lakini haya maneno ili urudie katika hayo maneno tutarudia katika lugha ya Kiarabu iliyo fasaha. Sema bismi lahi rahmani rahim.
Bismi Rahi Rahman Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammad Rasulu ilahi.
Tayari wewe ushakuwa Muislamu, hata kuna haja kuweza kwenye maji. Kijana, kidogo tu, kidogo. Utuongelee pande hii, unajua kidogo sauti yako pia inashika pande ile. Kwa hivyo dadangu, umependa jina Asha, umesema Asha sio?
Mm.
Sasa karibu sana katika Uislamu, jisikie uko huru. Na Muislamu anapopata dadake ama ndugu yake anakuwa nani? Mungu anasema katika 49:10 Qur'ani. 49:10 Qur'ani. Mungu anasema 49:10 kitabu cha Qur'an, unaona? Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu, basi patanisheni baina ya ndugu zenu na mcheni Mwenyezi Mungu, msipuze jambo la kupatanisha ili mpate kurehemiwa. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba Waislamu wote ni ndugu, haijalishi umetoka katika ukoo gani, umetoka katika familia gani. Kwa mfano ukiniangalia mimi huwezi sema mimi ni Kalenjin, unasema huyu ni Somali ama Borana au Mwarabu, wengine wanaita mpaka Mwarabu, lakini sisi ni Waislamu. Yani Uislamu, unaona mtu akisilimu huwezi jua kabila yake ni kabila gani. Sasa unapatikana stage hii, unapatikana wapi?
Mimi Reria
Yeah. Reli hapo unafanya kazi gani?
samaki.
Oh, hapo kwa samaki hapa. Basi sasa kesho mimi Mungu akijalia nakuja na zile nguo za Kiislamu nikupatie angalau upate buibui, upate nguo za kuvaa za Kiislamu. Sasa Asha, si umechagua Asha, umechagua?
Sawa. Ndio.
Asha, karibu sana. Sasa asante dadangu, nawe bado. Sasa Asha, Mungu akufunjile kifua na Mungu akuongoze na nakuletea vitabu vya kusoma, nikuletee pia mavazi ya kuvaa inshallah. Mungu aweze kunini. Asante dadangu kwa kuturuhusu kukaa kwenye kibanda chako kufanya kuzungumza na mambo ya Mungu. Mungu akubariki na Mungu akuongoze pia wewe nawe siku moja ufikirie kuwa kama Aisha, si ndio? Asante.
Inshallah.
Inshallah mkitaka kutupata sana katika video zetu, ingia katika mtandao wetu wa kijamii YouTube, andika Koech Abubakar. Koech Abubakar peke yake tu, Koech Abubakar, unapata video hii ya leo utaipata, na kesho utapata. Unaona Abubakar Koech Koech, unaona hii K K O Koech Abubakar, unaona ukiandika Abubakar Koech TV ama Koech Abubakar peke yake utapata mtandao wetu na utaweza kuona video, na sio wewe peke yako umeingia katika Uislamu, makundi ya watu wameingia katika Uislamu.
Kohecha ama? Oh, Kohecha.
Karibu sana dadangu, sawa? Asante na nafurahia sana vile makaribisho yenu, kwa kuwa wateja wenu hapa. Bro, umesemaje bro? Fish, tukule fish ama kama hivi basi. Sasa shika kama inakuja basi. Basi dadangu sikimbie. Basi ikhwani, ndugu zangu katika imani wanaotutazama kupitia mtandao huu wa TikTok, mtandao wa kijamii kama vile TikTok, Facebook na YouTube, mnaona kazi tunayoifanya ndugu zangu Waislamu, na kama tulivyodokeza katika video zilizopita ni kwamba kazi tunayofanya ni kazi ambayo kwamba wallahi Mwenyezi Mungu ni shahidi, tumejitolea kwa nafsi zetu. Ila Mwenyezi Mungu anasema bi amwalikum wa anfusikum, yani kwa nafsi zenu na mali zenu. Pale Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu al adulukum ala tijara tumjikum min adhabil alim tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mlioamini, najulisheni biashara itakayokuwa nyinyi na moto wa Jahannam, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini na mtume wake na kupigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu. Ndugu zangu Waislamu, Allah ametupatia nafsi ya kutupatia mali na tuko tayari kupambania dini ya Uislamu popote tutakapokuwa, ima tumelala ama tuko macho, basi tuko tayari kupambania Uislamu. Na tukasema ya kwamba haswa imekuwa ni shida, tumekuwa tuna familia, tuna watoto, haswa tunaelekea Idi. Tumekuwa katika miji na mitaa, hata shilingi hatuna mfukoni kusema jamani, tutaandia watoto nguo zaidi ama tutafanya nini? Ndugu zangu Waislamu, tunaombeni msaada wenu kutusaidia sisi kuweza kupata nguvu kwa ajili ya kueneza kazi hii ya dawa, na nguvu mtakayotupatia ni support zenu, ima ni fedha, ima ni vyakula, ima ni mavazi. Kama mnavyoona baadhi ya kina dada wanaosilimu wanahitaji mavazi, wanahitaji nguo, wengine wanahitaji kanzu, wengine wanahitaji makofia. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kama tulivyosema, hatuna mshahara. Ima tusimame msikitini tudhalilishe, ama viwanjani tufanye muhadhara, tutangaze michango ambayo kwamba inadhalilisha. Leo kama kutapatikana Waislamu wakajitolea wakasema, Sheikh, namba yako unaiona, mimi kila mwezi mimi nitakuwa nikitoa kiasi fulani cha pesa, kila mwezi, kila wiki mimi nitakuwa nikikuangalilia kiasi fulani cha fedha. Wallahi kazi hii ya Mwenyezi Mungu tunaweza kuifanya na roho moja, na tena pia vile vile tukafikisha dawa pale kujafika. Ndugu zangu Waislamu, tuna uwezo wa kuzungumza na watu wakakubali Uislamu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, kwa yote ambaye kwamba anaweza kuchangia, namba zangu za simu ni 0725 237763, 0725 23 77 63. Saidia kwa uwezo Mwenyezi Mungu aliyekupa, changia kwa uwezo Mwenyezi Mungu aliyekupa, usiangalie bali angalia kazi tunayofanya. Ni kazi ambayo kwamba inahitaji ushikamano, inahitaji nguvu. Kwa sasa hivi hatuna Baitul Mal, hatuna Baitul Mal, hatuna sehemu ambayo kwamba tunaweza tukapeleka, yani tunaweza tukapeleka malilio yetu, mashida zetu. Ni sisi Waislamu tunawalilia kupitia katika mitandao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaomba msaada wenu kupitia namba zetu za simu 0725237763. Namba hizi zitakuwa kwa screen pale juu, yote ambaye kwamba anaweza kuchangia. Wallahi Waislamu, familia zetu wapate Idi nzuri, wapate nguo zaidi, wapate pia vile vile tupate na wale tunazidi kuwafuturisha pia, na wale kina mama wanaosaidia watu kupika katika futari, wale vijana waliosilimu nao wapate angalau ni dera. Ndugu zangu Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.